Okay, nikaja nikaweka tom. Tom zinalia sehemu hii hapa. Sasa kwenye tom, hii tom ya kwanza ambayo ni ya juu kidogo. Yeah, hii ni tom ya juu ambayo kwenye mpiga ngoma itakuwa iko mkono wake wa kushoto ya kwanza, mkono wake wa kushoto ya kwanza tom. Sasa kwenye tom ya kwanza nime EQ kama kawaida, nimetoa bass ambayo kwa kuna kiki ndani, pia nimetoa na highs, sikutaka kusikiliza highs sana. Na tom ya pili ambayo iko ya pili iko katikati, tuseme ni ya pili kutoka kulia, kutoka kushoto. Hii nimewekea na yenyewe EQ, lakini nimekata huko, nimekata ndani high frequency, nimekata na low pia, nimedip chini kwenye 670 hertz. Kwa hiyo sauti hii sikuipenda, na jinsi hivi na hivi ndio jinsi inavyo sound. Ndio. Sasa hizi mbili, tom ya kwanza na tom ya pili zote nikaziweka katika group moja, na group hili nikaliandika toms. Kwa hiyo toms nimeweka zote kwenye group moja. Actually kuna tom nyingine ya tatu hapa tujaongelea, lakini tuiangalie faster. Yenyewe nimekata pale kwenye actually nimekata 780, nimetoa highs, nimetoa na lows, lakini sio lows kiasi sana kwa sababu na yenyewe ni lows, kwa hiyo tunahitaji ile tone yake ya chini. Kwa hiyo hivi ni jinsi inavyo sound. Okay, zote tatu zina sound hivi, ambapo zote tatu nimeziweka kwenye group moja, ambapo nikaweka kitu kinaitwa noise gate. Noise gate inakata sauti ambazo hazihitajiki. Kwa hiyo unaiset kwamba sauti ambayo haitazidi kiwango fulani haitakiwi kusikika. Kwa hiyo kama tom wakati umepiga, hiyo ndio itakuwa sauti kubwa na hiyo ndio itakusikika. Kwa hiyo chini ya pale nyingine zote hazitasikika. Kwa hiyo hata kama kuna sauti ya mwimbaji au kuna hi-hat na kiki kwa mbali hazitakuwa zinasikika kwa sababu zenyewe zinakuwa zimiliki, ziko sauti ya chini, kwa hiyo sauti ile inatoka. Kwa hiyo threshold ni negative 24. Tusikilize effect yake. Umesikia chup, chup, kwa hiyo imekata. Tukiitoa, umesikia kiki ndani zinalia na haya. Kwa hiyo mimi sizitaki hizo. Kwa hiyo nilichofanya nimeweka noise gate. Noise gate itachukua tu ile sauti ya juu ambayo hata hapa tunaiona ni hizi toms wakati zinapigwa. Hamna kiki, inaingia afu inakatwa. Zile hats nyingine hamna. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya noise gate. Nikaja nikaingia nikaweka compressor hapa, nimecompress kidogo hapa negative 15, ratio ya 2.3, ni sikuweka makeup gain na settings za attack na release ni kama mnavyoziona hapo kwamba nimeweka fast kidogo attack na very fast release, kwa hiyo haibanwi sana ili iweze kuwa more pumpy, ipump zaidi. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi zina sound na drums na kick, snare na hi-hat. Yeah, katika kurekodi drum live huwa wanaweka kitu kinaitwa room mics. Room mics. Kwa hiyo basi hapa kuna room mic ya kwanza. Room mic ni zile mic ambazo zinawekwa mbali kidogo na drums ili upate drum ilikuwa imerekodiwa kwenye chumba gani, upate rangi. Pia nisisahau toms nimeweka, actually nitaelezea jinsi nilivyo pan toms kutokana na room tones. Okay, tusikilize, sio room tones, room mics. Tusikilize room mic ya kwanza ambayo ni hall. Kwa hiyo watakuwa waliiweka mbali kidogo hata haba kwenye nje ya chumba cha drum ilipokuwa inarekodiwa. Kwa hiyo ina sound kama ni hall kubwa kama kufanyia mitihani au la kufanyia party. Sikiliza. Ni kama vile unatembea kwenye korido afu unasikia watu wanarekodi ndani. Ndio jinsi mic inavyosikika. Na mic hii sijai treat sana.
Nimeweka compressor ambayo nimeweka hard compression. Ukiangalia setting hapo utaona negative 21. Nimeweka ratio 3.2, sijaweka gain makeup yoyote, na huku nimeweka setting ambayo inachelewa ku attack, kwa hiyo inakuwa more pumpy. Nimeweka inawahi kuachiwa, kwa hiyo ni fast release. Na EQ kama kawaida nimetoa katikati ambapo ni snare inakuwepo, nataka snare isikike, nikapandisha juu kidogo ili hi-hat zisikike, nikatoa kick kabisa kwa sababu kick ipo, nataka iwe punch, nimetumia kick yenyewe. Alafu ya pili ni room ambayo ni room ya kawaida,
You got my heart
kwa hiyo ipo karibu kidogo,
crazy, baby. My head just spins every time I think of you.
na yenyewe vile vile compression zinafanana. EQ nimekata kick na snare nataka ibaki, nikapandisha na juu kidogo highs. Alafu ni ya mwisho ni
All of the ways you make me feel when we touch and
yeah, na yenyewe ni room ambayo ipo karibu sana na drums, tuseme hii hapa ipo karibu sana na drums, kwa hiyo ina sound kama hivi. Hii kidogo nimeongeza kibass kwa sababu ipo karibu na drum, nimekata sehemu ya snare nimeongeza huku juu hi-hat, kwa hiyo iko karibu zaidi, kwa hiyo nataka na cymbals zisikie, kwa hiyo nimeongeza zaidi, kwa sababu ukifunga macho ukaangalia mic ambayo ipo karibu ndio itakuwa ina pick sana kuliko ambayo iko mbali. So nilipomaliza nikachukua drum yote nikaweka kwenye channel moja peke yake, na channel hiyo nikaiandika drums. Kwa hiyo katika channel hiyo nikakata tena bass kidogo. Humu ndani hamna bassline, hamna bass drum, hamna bass guitar, kwa hiyo ni drums peke yake. Nikaweka compression nimeweka very slow attack na nimeweka very fast release kama unavyoona, ili na yenyewe pump zaidi. Na siku compress sana drums, kutaka compress sana kwa sababu tayari yenyewe nimeshaweka compression ndani na ina sound good kwa sasa hivi. So nikaongeza na L2. Wow, I love this. Hii naipenda sana. Kwa hiyo nimecompress kidogo na nimeweka limit kwamba isizidi ikafika 0, iwe negative 2. Alafu kwenye release nikaweka somewhere mia, I mean 1.84. Jaribu kutumia hii hapa experiment na ni nzuri sana. Okay, so drums zote zina sound kama hivi, drums peke yake. Nime solo group la drums.
listen now. I got more than enough.
Vocal ni ya kwenye zile rooms za zile mic za kwenye room, kwa hiyo zimechukua kila kitu, bado vocal hatuja mix.
Clap your hands. Do you wanna be my baby? 'Cause this could be more than just a one night rendezvous. You got my heart acting crazy, baby. My head just spins every time I think of you.
Okay, twende kwenye bassline. Yeah. Baada ya kufanya drums peke yake, sasa nika solo kick peke yake ili niweze kumix na drums, I mean niweze kumix na bass. Bass ilirekodiwa mara mbili. Maana yake nini? Kuna bass ya kwanza ilipita kwenye kitu kinaitwa DI box. Ukienda kwenye mtandao ukiangalia DI utaelewa DI ni chombo ambacho kinageuza jack inaenda kuwa XLR, kwa sababu XLR haipotezi nguvu kwenye umbali wa kwenye waya mrefu, ambao XLR ni sawa na waya wa mic. Alafu kuna hii ambayo imerekodiwa kwenye amp. Hii imerekodiwa na mic, kwa hiyo baada ya gitaa kuweka kwenye amp, pia waliweka mic kwenye amp ikawa wanarekodi. Sasa tukiangalia vizuri, ngoja tuzisikilize. Hii ni ya kwenye DI na hii ni ya kwenye amp, imerekodiwa kwenye amp. Yeah. Kwa hii kumbuka ni mic ambayo imewekwa kwenye amp. Kwa hiyo mic ilikuwa ina pick na kila kitu ambacho kilikuwepo kwenye room kinasikia wakati huo.
Kwa hiyo zote ukizijumlisha zinakuwa hivi. Kwa ile DI unapata fingerings vizuri, sound ya strings, na hii unapata the bass side ya bass, ndio hivyo. Kwa ukizimix zote nikapunguza kidogo, ukiangalia hazifanani, nikapunguza kidogo ya ambayo imeingia kwenye DI ambayo ina high sana. Kwa hiyo kwa sababu sitaki lows za kwenye ambayo iko kwenye DI, nikakata lows na nikaongeza mahali ambapo vidole nasikia vinashika. You feel it? Yeah. Kwa hiyo inasika sound hivi. Haya, tunakuja kwenye ambayo imerekodiwa na mic yenye DI ambayo sio DI. Kwa hii nimeweka EQ. Sikutaka highs kwa sababu tayari highs nayo kwenye channel ya DI. Nimetaka lows, kwa hiyo nimespecify lows peke yake nikaziacha na zina sound kama hivi.
Don't break my heart, baby, slow down.
Nikiwasha EQ inakuwa more low kuliko nikiwa sijawasha. Umeona? Kwa hiyo tumeua pia na hi-hats ambazo zilikuwepo ndani. Sasa hizi pia nikaweka kwenye track moja ambayo track hiyo nikaita bass layers. Kwa hiyo kwenye layer bass nikaweka compressor ambayo sio hard compression sana, negative 17. Kwa hiyo ina compress labda minus ngapi hapo? Kwa hiyo inapunguza kama negative 3 hivi. Alafu hapa nikaweka makeup gain kwa sababu ilipungua sauti sana. Alafu pia nikaweka EQ ambapo hapa sasa ndo nika EQ bass na kick moja kwa moja kwamba hii ni bassline na hii ni kick. Kwa hiyo nikapunguza kwenye 275, nikapunguza pia na hapa na nikakata na low, sitaki sana rumble ya huku chini. Hiyo pia ni kwenye bass, kumbuka. Ile mziki usiwe yani huwa unasikia kwenye vyombo vyote vizuri na mtu hawezi kusikia bass. Jinsi unapotoa bass ya chini ndio unaachia zile frequency ya bass, lakini ya juu kidogo iweze kusikika, ipate nafasi na ipate chumba. Sasa kick na bass, I mean drum zote na bass tusikilize.